Wasallama ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu na ndio baraka yetu. Hakuna tunalolifanya isipokuwa limetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masomo hayo ni marefu na wengi mmefundishwa, mashekhe wapo kule watasema. Niseme moja katika eneo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Maulidi ni katika jumla ya watu ambao wanampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba, vita vya Uhudi ambavyo vilipiganwa siku ya Jumamosi kama sikusahau, Mtume alitoka siku ya Ijumaa, Jumamosi alipofika mapambano yakawepo mpaka Mtume akatetewa na mwanamke. Mwanamke alifunga kibwebwe akamtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mama alipata majeraha 12. Hakufa siku ile na alikufa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko tuache. Mtume katika vita alijikinga kidogo wakati anapigwa na wale maswahaba na ule Abdallah ibn Kuma, ikawa ni sahihi jina lake. Basi ngao yake ikavunjika, Mtume vipande viwili vya ngao vikaingia katika uso wake. Yuko mmoja katika wanaume wa kiswahaba, sikiliza kumpenda Mtume. Abubakari anataka apige magoti amng'oe Mtume vile vijiti katika uso wake kwa kutumia meno na damu zinatoka. Mmoja akamwambia Abubakari, hapana, wewe umefanya mengi, umetangulia katika Uislamu, naomba na mimi nimng'oe Bwana Mtume. Akapiga magoti kwa kiongozi wa umma, akatoa kijiti cha kwanza kikatoka na jino, cha pili kikatoka na jino. Mtume kwenye vita hii aliangusha meno mangapi? Na yule sahaba meno mangapi? Sasa nisikilize, hiyo ni mfano mdogo wa namna ya watu walivyokuwa wanampenda Bwana Mtume. Wewe na mimi tunaosema eti tunampenda, tunawatesa ma MC. Nitaishia pale tu. MC anakuwa kama mwalimu wa chekechea, acheni kelele, acheni kelele. Jamani, hili si sawa. Tukighafilika tunaambiwa mara moja, basi saa zinapita mara ya pili, lakini kila saa acheni kelele, acheni kelele, hadhara itulie, hadhara itulie. Kama hutaki si ungebaki nyumbani? Kwa nini uje kuharibia watu ibada zao? Vita vya Uhud ni Jumapili, dakika 5 zikiisha utaniambia. Jumamosi ndio vilikuwa vita vya Uhud. Mtume alivyorudi karibia na magharibi, alikuwa tete kidogo, mpaka akati ameshuka kwenye ngamia wake Mtume kwenda ndani, alishikiliwa na vijana wawili wa Kiansari, yani hawezi tena kutembea mwenyewe, akapewa kampani akaenda ndani. Na siku hii magharibi iliahirishwa ikaja kusaliwa na Isha. Asubuhi yake ya Jumaa ngapi? Jumaa pili asubuhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu waende katika vita vinavyoitwa Hamraul Asadi. Dakika 3 hizo. Vita hivi Mtume akasema wale walioenda Uhud ndio waende, wengine wasiende. Wale wanafiki 300 wasiende hata mmoja. Sharti la kuhudhuria vita hivi ni yule wa jana Jumamosi katika vita vya Uhud alikuwepo, na hii Hamraul Asadi ndio aende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilali, weka mnada. Watu wakapigiwa mnada wakakusanyika. Katika waliokusanyika mapema Saidina Talha. Mtume akamwambia silaha ziko wapi? Akamwambia ziko karibu, akazifuata akaja nazo. Mtume akamwambia Talha, unadhani hao mabwana wako wapi? Akamwambia nadhani wako katika eneo linaloitwa Asayala. Mtume akamwambia na mimi nadhani huko huko. Sahaba rai yake inaungwa na Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Basi wengine wawili, ilikuwa ni somo langu hapo, wawili, Saidina Abdullah ibn Sahli na Saidina Rafi ibn Sahli. Wawili hawa ni mkubwa na mdogo. Wao jana walipata majeraha kadha wa kadha. Huyo Talha niliyomsema alipatwa na mikuki au majeraha vidonda 39. Huyu Saidina Abdullah na Saidina Rafi nao wana madonda kadha wa kadha. Saidina Ali hapa alikuwa na vidonda 22. Basi wao wakasikia mnada, lakini namna gani twende? Wakashauriana kama mkubwa na mdogo, twende twende. Jamani, aya zinazosema kumtii Allah na Bwana Mtume ni zaidi ya 10 kwa maneno.
Atiu llaha wa atiu rasul, ni zaidi ya 10. Napata tabu kuona MC anatuambia nyamazeni, nyamazeni. Mi ngoja nitumie kutuliza hadhara. Basi wale mabwana wakasema tusiende kwa bwana mtume tutakosa adabu. Angalieni watu walivyoelewa kumtii Allah na mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilitosha pale kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haya yote tunazungumza ikuwepo, lakini Mwenyezi Mungu kaleta aya zaidi ya 10 zinazosema mtiini Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema twende. Sasa Saidina Rafi akaambia, kaka, mimi niko hoi bin tabani, nitatembeaje? Siwezi hata kutembea na hatuna kipandwa. Abdallah akaambia, bwana mdogo, ukichoka mimi nitakubeba na mimi nikichoka utanibeba. Saidina Rafi akaambia, kaka, tukichoka wote tunafanyaje? Sikiliza. Abdallah kama mkubwa akaambia, bwana mdogo, tukichoka tutatambaa kama nyoka. Tizameni watu walivyoelewa kumtii Allah na mtume. Acha kelele, acha kelele kwenye hadhara. Jitizame, dishi lako ni zuri. Wale wakaondoka na walifika masaa yamekwenda. Hawa kina kutambaa kina nyoka, Saidina Rafi na Saidina Abdallah, watoto wa Saidina Sahal wote wawili wakafika usiku. Mtume akawakaripia kwa sababu alikuwa analea, sio kubembeleza. Akaambia, nyinyi kwa nini mmechelewa? Leo wanafunzi kwa sisi tunafundisha, akipigwa fimbo mbili kwa sababu ya kuchelewa, mzazi anasema mwalimu hajiongezi, kama ni hivyo si bora angebaki na nini. Sikilizeni, mwenye kutufundisha malezi ndio anawakaripia watu wamechelewa. Huwezi kucheka cheka kila nukta. Kwa nini mmechelewa na mnada mmesikia? Wakajieleza, wakasema sisi kilichotuchelewesha bwana, hatukuwa na kipandwa na tuna madonda ya kutosha kama unavyoelewa. Tumetembea njiani, mmoja alivyochoka alibeba mwenzake, baadaye tulikwama wote tukatembea kwa tumbo za hafna, tulitembelea tumbo pale pale. Ikaja aya ya 172 katika Suratul Imran, alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul karhu. Kuna watu walimuitikia Allah na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupatwa na matatizo, wana vidonda mpaka wanatembelea tumbo, wanamtaka kumtii bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaambiwa kelele, kaa kaa, jitizame. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.